Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club wameendelea kutofautiana na mwenyekiti wao wa bodi ya wakurugenzi Salim Try-Again juu ya wachezaji wanaofanyia majaribio huko Zanzibar katika michuano ya Kombe la Mapinduzi 2022. Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club yeye anasema kuwa ni kweli tuna wachezaji watatu tunaofanyia majaribio. Mashabiki wa Simba wamepata hofu kwa nini timu yao na ukubwa wao wanafanya majaribio. Kwanza kabla ya yote niwaambie tu wachezaji ambao sisi tunawafanyia majaribio wakienda timu yoyote hapa Afrika Mashariki watapewa hadi unahodha. Au ingekuwa wale wengine wangelala airport kuwasubiri, lakini kwa ukubwa wa Simba tukasema hapana, njoeni tujiridhishe kiufundi. Sisi hatusajili mtu kwa sababu tu alifunga goli la tiktaka. Majaribio ni aina ya mfumo wa usajili unaokubalika duniani kote na yanampa fursa mwalimu kumwangalia mchezaji kwa jicho lake mwenyewe, yani naked eye. Kupitia majaribio mwalimu anamfanyia tathmini mchezaji kwa kuangalia vitu muhimu kama vile akili ya mchezaji, mental health, ufundi, technical, mbinu, yani tactical, pressure, yani temperament, nguvu, fiziki, nini anafanya akiwa na mpira na nini anafanya akiwa hana mpira, with or without ball. Vyote hivi huwezi kuvipata kwa kuangalia YouTube au kuhadithiwa na wakala. Lakini kama haitoshi, majaribio pia yanampa fursa mchezaji mwenyewe kusoma mazingira ya klabu husika ili aweze kuona kama anaweza kufanya kazi hapo au la. Wapo wachezaji waliosajiliwa moja kwa moja na bado wamefeli, hivyo kumnunua mchezaji haigarantii atafanya vizuri, na unayemchukua kwa majaribio haina maana hajui boli. Wanasimba tusio na pressure, na katika hawa ambao wapo kwenye majaribio hakuna ambaye atasajiliwa bila maagizo ya mwalimu, na kwa utaalamu wa mwalimu wetu akipendekeza mchezaji basi anajua kweli. Tayari tumemuona Sharaf Shiboub na Tenena Sheikh, na leo insha Allah tutamuona Etop David Udo. Ingekuwa kusajili mchezaji mmoja kwa moja ni uhakika Sarpong angekuwa ni top scorer. Tukutane Amaan Stadium tukaishuhudia timu yetu inatinga nusu finali insha Allah, ameandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitofautiana na mwenyekiti wake wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club juu ya wachezaji wale ambao wanafanyia majaribio huko Zanzibar, akimtaja kama Sharafu Shiboub Eldin kwamba yeye aliomba hiyo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ili aweze kuonekana. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.